Watu watatu wanauguza majeraha baada ya askari wa kaunti ya Nairobi kurusha kitoa machozi ndani ya matatu ambayo iliyokuwa ikienda mtaani Umoja jana usiku.
Kisa hicho kinaibua maswali kuhusu utendakazi wa askari na pia sheria inayohusu utumizi wa vitoa machozi.
Hii ni kitu ya tear gas. Shika, acha niangalie hiyo can, shika.
Hii ni taswira ya hasara iliyosababishwa na hasira ya askari wa kaunti katika kituo cha kuabiri magari ya kwenda Umoja. Dereva huyu alipokea kichapo na kudhani yote yamekwisha.
Wakaita reinforcement na alafu wakakuja wakashika, wakakuja wakanirudishia kifunguo, wakaniambia niendeshe gari. Hiyo reinforcement kukuja, hao walikuja na ile hasira, ni kama wamekuja vita.
Dereva na kondakta wanadai hawakufanya chochote kinyume na sheria, lakini walikamatwa.
Hakuna kitu nilifanya wrong cause sikuwa nimecause obstruction for one thing. Gari ilikuwa inabeba iko kando, haijafungia mtu yoyote. So walikuja tu wakazima gari na wakablock barabara.
Baada ya muda mfupi, askari wanaoaminika kuwa askari wa kaunti walirusha kitoa machozi.
Tukasikia something imerushwa na ika explode kidogo, moshi ikajaa, we were not able kutoka nje.
Abiria waliokuwa ndani walipatwa na mshtuko.
Sikuweza kuona. Kwanza niliingizwa hapo cause my whole body ilikuwa inawasha, my chest nilikuwa nikaa na feel na burn.
Juhudi za NTV kupata habari zaidi kutoka kwa kaunti ziligonga mwamba. Hata hivyo, wenye matatu walitakiwa na polisi wa Central waende kupata suluhu kutoka kwa kaunti.
So wamepigiwa simu na OCS, OCS ameongea sijui na I guess ni mkubwa wao, akawaambia wakuje waangalie gari venye inakaa, ndio waseme kama watailipa ama hawatalipa.
Dereva, kondakta na mmiliki wa gari wamekataa kutii agizo hilo.
Inaonekana uhusiano kati ya wafanyikazi katika sekta ya uchukuzi na askari wa kaunti utaendelea kuzorota kama utawala wa kaunti hautawachukulia hatua askari ambao wanafanya kazi yao kinyume cha sheria. Charity Mwangi, NTV.